Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, kupitia channel ya Sheikh Mwaipopo TV, na mimi mwenyewe ndiye Sheikh Mwaipopo, mhubiri wa kimataifa, International Preachers. Leo alhamdulillah tuko maeneo ya Posta kabisa katika jiji la Dar es Salaam, yani baharini kabisa. Hapa niliposimama mkono wangu wa kushoto kuna kanisa la Anglican liko pale, la Lutheran liko pale. Mkono wangu wa kulia kuna kanisa Katoliki St. Joseph au St. Peter liko pale mbele kidogo, St. Joseph. Na kwa kulia huku ndani kidogo kuna msikiti wa Ngazija. Kwa hiyo niko katikati ya jiji la Dar es Salaam. Alhamdulillah, leo ninaye tena mchungaji, mtume na nabii kama anavyojiita yeye, Kashasha, ambaye yeye ni mtumishi wa kanisa au ministry, atajieleza vizuri, lakini kubwa zaidi yeye ni mtume na nabii. Mimi nitaanzia hapa. Sisi Waislamu tunasema unabii wa mwisho ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anasema ni mtume. Hebu umsikilize kidogo, dakika mbili, nimuulize Bwana Kashasha, hebu waambie Waislamu na Watanzania na Wakristo na wasiokuwa na dini, utume wako tunataka tujue, umepewa na nani na utume wako ukoje, watu wajue tafadhali.
Asante Bwana Mwaipopo, rafiki yangu naye kupenda sana, kwa maana nimekufuatilia muda mrefu na mara kama mbili tatu tumewahi kuongea habari hizi tukapoteana kidogo, lakini leo tumekutana tena. Una juhudi kwa ajili ya kuelimisha watu habari za Mungu na dini. Leo kama tumekutana tuongee kwa ajili ya manufaa kwa watu. Unauliza habari za utume, kwamba mimi ni mtume. Hiyo sio tatizo kweli. Umezoea mchungaji, ndiye mchungaji Kashasha, mtume na nabii. Umeelewa? Sasa ndugu zangu nyinyi Waislamu akina Mwaipopo, mnaposikia swala la utume, la unabii, mnapata taaluki, mnapata kupinga, lakini niwaeleze tu kwamba ni vyema kwanza mkaa na subira, mkajaribu kujua huku upande wa Wakristo huku mambo ya utume, unabii, uchungaji ni yanatokea wapi? Je, kuna mitume sasa hivi au ndio tunavyojua si kwamba mtume wa mwisho ni Muhammad bin Abdullah? Eh? Lazima muwe na subira ili kutambua kwamba hizi ni shule mbili tofauti, hizi ni elimu mbili tofauti, lakini kwa sehemu ukizifuatilia zina kama mfanano. Sasa ni vyema kuwa kuna subira kwa ndugu zangu nyinyi Mwaipopo, ndugu zangu Waislamu, kutaka kujua shule hii ina kwa nini nasema kuna mitume. Kwa mfano unasema bwana wewe Kashasha ni mtume, Yesu ni nabii. Ni kweli shule hii ina mitume, shule hii ina manabii, na tunapoongea mpaka dakika hii niseme tu kwamba kuna mtu ambaye anazaliwa leo anakwenda kuwa mtume, kwa sababu kwenye shule hii ya Yesu Kristo swala la utume limewekwa wazi. Umeona? Katika maandiko yanayoongoza wa Kristo yapo, na ndio yanayowafuata waseme kwamba kumbe mitume wapo, na wakilala wakaamka Yesu anawafahamisha kwamba wewe ni mtume wangu, wewe ni nabii wangu, wewe ni mchungaji wangu. Kwa hiyo pateni elimu tu. Na mimi niko tayari na ningependa kabisa ndugu zangu Waislamu niwape elimu, muwe na subira. Na natamani sana Bwana Mwaipopo, hebu fanya uwezavyo, uwe wewe, uwe na wenzio, waadhiri wenzio, wale wote ambao ni wanaharakati wa Waislamu, wale wote ambao ni Waislamu wanapenda kufuatilia mambo ya Mungu, niko tayari kuwapa darasa, kuwapa elimu ili mfahamu kwamba kwa nini tunasema mitume wapo na wewe unasema mtume wa mwisho ni Muhammad. Nitakufahamisha kwamba mtume wa mwisho Muhammad ndiye kwa elimu ipi ulionayo, na ukitaka nitaingia zaidi kukuambia kwamba ni kweli Mtume Muhammad bin Abdullah ni wa mwisho, ndiyo kwa Mungu aliyemtuma Allah. Kwa hiyo ni elimu sasa, ili tupeleke elimu watu wapate faida, ili wasife wakiwa njia panda. Watu wengi wako njia panda, ni si wa moto, si wa baridi, ni uvuguvugu. Sasa mnatakiwa muwe wa moto kwa kuwa Wakristo. Mimi niseme machache kwamba maandiko yapo wazi. Ukisoma Mathayo 23:34, Yesu anaongea habari za kutuma mitume na manabii, kwamba watatuma mitume na nabii, lakini watu watawauzi.
Hapo hapo kidogo, ndugu yangu mtazamaji, anasema Biblia ambayo Yesu anasema ukituma watatuma Yesu manabii watu watawauzi. Sasa labda nikuulize ndugu Kashasha, wewe utume wako umetumwa na Yesu au umetumwa na Mungu au umejipa mwenyewe kwa mamlaka yako ya kidunia?
Mwaipopo, unanifurahisha sana, nakupenda sana, unanifurahisha kwa sababu maswali ulionayo ndio mlionayo Waislamu wengi, na hii ni fursa ya kupeana elimu. Unajua uzuri pia wa nchi yetu sisi, unakuta tuna mtengamano wa kiutu, umeelewa? Hatugombani, umeelewa? Na utakuta katika kila familia, familia zingine zina Muislamu zina Mkristo na wote ni ndugu, ni damu moja, umeelewa? Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni elimu tu ili mambo yaweze kwenda sawa na mwisho wa siku watu wote waweze kumwamini Yesu na kuokolewa. Na ndio kazi yangu mimi, umeelewa? Ndio kazi yangu mimi kukuwapa elimu hii mpate kuokolewa na kumwamini Yesu. Unaniambia ya kwamba utume nimepewa na nani? Na Mungu au na Yesu? Hiyo nayo ni elimu, kujua kwamba unapotamka Yesu umetamka jina. Unapotamka Yesu umetamka jina, na unapotamka hilo jina linamaanisha ni jina la Mungu. Ni jina la Mungu. Ukitaka kumfahamu kwa haraka kwamba uwezo wa Mungu, Mungu mkuu huwa anahukumu anachokitaka. Wakati fulani alihukumu kuwajia watu wake kwa jinsi ya mwili ili aweke jina katika ule mwili, na ile jina ndio jina Yesu. Ndio maana naambia katika Mathayo 1:21 ya kwamba ataokoa watu wake na dhambi zao.
Okay. Bwana Kashasha, nimekuuliza hivi, utume wako wewe umepewa na Mungu na Yesu Kristo au umeamua kujitunuku mwenyewe? Elimu hii wanataka Waislamu waijue, alafu kama ulipovyosema unahitaji kufanya mjadala mkubwa na sisi Waislamu. Sisi tuko tayari kufanya mjadala na wewe, tutakupokea. Na je, kama Waislamu watakuonesha andiko linalosema wewe si mtume, Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wa Mungu, kwa maandiko utakuwa tayari kuiamini hayo maandiko?
Bwana Mwaipopo, nielewe vizuri. Masuala ya Mungu ni mmoja. Hakuna aliyesema Mungu ni 3000 au ni milioni 1. Umeelewa? Kama mkitaka kusoma, kujifunza, kaeni tayari niwafundishe. Vitabu vipo, na kitabu kilichopo ambacho ni Biblia kimekuwepo karne nyingi kabla hata Muhammad hajaja. Kwa hiyo lazima mfahamu kwamba yako mambo ambayo yameandikwa Muhammad hajaja. Kwa hiyo yamefichika tu pengine au mmefunga myaoni. Ndio maana Mungu anainua watu kama sisi tufahamishane hii habari njema ili mwisho wa siku muweze kufanya nini? Muweze kufahamu na kuokolewa. Nimetumwa na Mungu ambaye jina lake ni Yesu. Nimekwambia unapotamka Yesu umetamka jina. Hii ni elimu. Jina limedhihirikaje? Lazima adhihirike katika mwili, ule mwili aweke jina, watu wajue jina la Mungu wao Yesu Kristo.
Vizuri, nakushukuru sana. Na je, Bwana Kashasha, Mungu akijalia tukapata bahati ya kufanya mjadala na wewe, au Waarabu wanasema munakasha, wazungu wanasema dialogue, wewe kama nabii tukakuonesha ukweli wa unabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndio nabii wa ulimwengu, utakuwa tayari kumwamini? Tunataka tu kwamba nitakuwa tayari au hapana, kwa maandiko, sio kwa akili zangu wala akili zako, kwa maandishi, sio kwa kutaka kwangu mimi. Ndani ya Biblia tukakuonesha Muhammad ni mtume ndani ya Biblia, utakuwa tayari kumfuata au kumwamini?
Wana Mwaipopo, kama nilivyokufahamisha tangu mwanzo, nadhani unanielewa vizuri kwamba pamoja na kutaka, yani kama ikiwapendeza wewe na wenzio wote ambao mmekuwa mnatoa dawa, ni wahubiri wa Kiislamu, nataka jikusanyeni. Jikusanyeni, tukutane, jikusanyeni niweze kuwapa darasa. Kwa sababu ukiniambia kwamba utaonyesha Muhammad ndani ya Biblia wakati Biblia haimtamki Muhammad hata chembe, umeelewa? Mimi nitawasaidia kujua kwamba sasa hiki mnachokisema hamjakielewa vizuri, umeelewa? Huwezi kunionyesha Muhammad ndani ya Biblia, utaonyesha Muhammad ndani ya Qur'ani yako, umeelewa? Kwa hiyo ukiuliza kwamba nitakuwa tayari kufuata Muhammad, ukionyesha kwamba unamtoa ndani ya Biblia, hayumo, labda sijaona vizuri, utanionyesha.
Kashasha, ni hivi mtumishi, ni hivi, mimi kwa imani yangu najua Yesu si Mungu. Sasa kama utanionyesha wewe andiko ndani ya Biblia linalosema Yesu ni Mungu, mimi sintopinga, sipingi. Na ndio maana mimi nimekuuliza mtumishi wa Mungu, kama unavyojiita we mtume na nabii, sababu sifa ya mitume sio ubishi. Mitume ni wasikilivu, watiifu, kama ulivyokuwa wewe unavyojiita mtume. Nikikuonesha andiko ndani ya Biblia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ndani ya Bible yako, je, utakuwa tayari kulikubali au utalikataa? Andiko, sio mimi nikisema, andiko. Biblia ni kubwa.
Asante. Andiko ambalo linaniambia Muhammad ni mtume ndani ya Biblia kama unavyosema, au utageuza maneno, andiko ambalo linasema Muhammad ni mtume alipo.
Na ndani ya Bible. Yes, alipo.
Nisikize vizuri kabisa. Andiko linalosema Muhammad ni mtume alipo.
Alipo.
Ila Kwa uzoefu nilionao na kusema nashirika na nyinyi ndugu zangu na nawapenda sana. Sawa? Mnajaribu kutoa maandiko ili kuonyesha kwamba huyu ni Muhammad, lakini andiko linalosema kwamba Muhammad ni mtume alipo.
Okay, kwa kuwa alipo sasa, tukilipata mfano, tukilipata ndani ya Biblia linalosema Muhammad ni mtume, wewe binafsi utalikataa, utalikubali?
Sasa nitakuwa ni mtu wa ajabu sana ikiwa andiko limesema Muhammad ni mtume, mimi niseme sio mtume. Muhammad ni mtume, limesema hivyo kabisa. Alafu mimi niseme Muhammad sio mtume, kana kwamba Biblia ni ya kwangu. Hapana. Biblia ni mwongozo. Hamna mara ambapo kuna andiko si la nabii gani la kitabu gani linasema kabisa Muhammad ni mtume. Alipo.
Ndugu zangu, kwa hiyo ndugu yetu anasema Biblia sio maandiko yake wala ya kwangu. Kama andiko litasema Muhammad mtume wa Mungu, yeye hana tatizo na mtume Muhammad. Kama Biblia itasema Muhammad sio mtume, atabaki na msimamo wake kuwa Muhammad nani? Sio mtume. Sasa sisi kama Waislamu tunasema kwamba tuko tayari kukutana na wewe, tuko tayari kukutana na kanisa lako, tuko tayari kukutana na wewe muda wote na wafuasi wako na wewe kama kiongozi wao. Labda unahitaji hasa kuwafundisha Waislamu kwa lipi na Waislamu wakufundishe kwa lipi?
Yako mambo mengi ambayo yamekuwa Waislamu wanachukulia kwa namna ambayo si ya kuelewa, na nyinyi wahubiri mmekuwa mkiendeleza kuhubiri yale yale. Ndio maana sasa nimeinuliwa sasa ili kuonesha kile ambacho kinatakiwa kuwa. Ni mambo mengi, yako mambo, habari za Yesu, uungu wa Yesu, habari za Yesu kuwa mwana, habari za yako mambo mengi, sio tu upande wa Kristo. Hata mimi pia ningependa muiambie dunia yale ambayo yako ndani ya kitabu chenu kuhusiana na elimu ya upande wenu, kuhusiana na Mungu wenu, kuhusiana na mtume na maandiko yale, na kuhusiana na malaika. Yako mambo mengi ambayo mkiwa tayari kufanya mazungumzo ya kimantiki, sio ya mtindo ya kijaziba au mtindo wa kunipa andiko bila kulielewa, hapo hamtanipata. Nataka mko tayari kufanya mazungumzo ya kimantiki, ya kilojiki. Umeelewa? Narudia tena, kimantiki, sio mambo mliozoea zamani. Unatoa andiko kipande alafu unafunga watu. Mimi nimetuma kufungua watu. Nahubiri injili ikae huru, brother. Kwa hiyo natamani wewe na wengine waweze kusikia ninachokisema, wawe huru kwamba nenda mkajadili, nenda mkaone kama mko tayari kuongea mambo ya Mungu kimantiki. Nitakuonyesha kabisa kwamba wote mnatakiwa kuokolewa kumfuata Yesu, na ndio kazi. Na ninaamini kabisa sio muda mrefu unampokea Yesu, kwa sababu narudia tena, sio muda mrefu Mwaipopo unakwenda kuhubiri injili, kwa sababu unakwenda kuhubiri injili. Na naambia dunia na wote ambao wanaambatana naye, wahubiri wote, jiandaeni na kwenda kuwabatiza kwa upendo. Siongei kwa kashfa kwamba na kashifu. Naongea kwa upendo, kwa sababu ninachokiongea ni kitu ambacho ni kwa ajili ya watoto. Ndio habari njema kwamba hakuna cha kuhubiriwa sasa hivi isipokuwa ni habari njema, habari njema ya neno la kweli la wokovu. Kwa hiyo niko hapa kuyazungumza kwa upendo ili mwisho wa siku mkatambua kwamba Yesu ndiye njia na itamka kwa kinywa chake, na ndiye uzima, wapo uzima, na ndiye kweli. Mnafahamu kabisa kweli ni sifa ya Mungu. Kwa hiyo tutayazungumza kama mkiwa tayari kwa mantiki, sio kwa mazoea ya kuchukua kipande cha andiko na kuwanasa watu wapotolee katika kutokujua. Kwa hiyo mimi niko tayari. Nikiona tu umeniambia kwamba mmejiandaa kuongea kimantiki kwa upendo, kwa amani, katika kiwango cha utu, katika mazingira ya utu, mimi niko tayari. Ndio kazi yangu kuongea na watu. Mapenzi ya Mungu watoto waokolewe. Haijalishi nafasi yako au haijalishi ni mkuu wa nchi, ni mfalme, ni malkia, watu wote wanatakiwa wamwamini Yesu Kristo na kuokolewa. Ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo mimi niko tayari na ndio maana nawapenda sana.
Ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, mchungaji ambaye yeye ni kiongozi wa kanisa kubwa tu au mhubiri, anawahubiri wa Kristo na Waislamu kwamba watu wamwamini Yesu. Lakini naomba tutujue jambo moja, ndugu zangu Waislamu. Huyu mtu anaposema maneno haya msifikiri kwamba anazungumza tu kwa kujifurahisha. Huyu mtu yuko serious na ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Na amesema kwamba anaomba, anataka kwamba afanye mjadala mkubwa wenye utulivu, wenye elimu na taaluma, ili baina yetu sisi na yeye ukweli uonekane. Mimi nakuombeni watukufu wa Kiislamu, huyu mtu sasa ni siku ya tatu amekuwa akinifuata, tunafanya naye mazungumzo, lakini yeye anasema hapana, anayo mengi ya kusema, ya kuambia watu, anataka tufanye mjadala mkubwa. Waislamu, nataka nikuelezeni maneno machache, maneno machache sana.
Mwenyezi Mungu ameleta mitume, akuwaleta mitume kuwapeleka kwa watu wema. Ili naomba Waislamu wote walijue, Mungu ameleta mitume awapeleke kwa watu waovu. Ndio sifa kubwa ya mitume. Na hakuna mtume aliyekuja akae nyumbani anaongea na familia yake. Hakuna mtume iliyokuja kwa ajili ya kuzungumza na familia zao. Sifa kubwa ya mitume wote walikuja kuzungumza na watenda dhambi. Ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuongea na watu wenye dhambi, watu waovu. Na ndio sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume, jambo la kwanza akuanza kuwatembelea matajiri, alikwenda Taifu. Mtume alipigwa mawe, na akijua Taifu kuna watu waovu, lakini alikwenda kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtume alipigwa mawe. Wewe umepigwa na nani? Kwa ajili ya Mungu na mtume wake. Ukisoma katika Biblia, Yesu Kristo anasema sikutumwa kwa ajili ya watenda mema bali ya wenye dhambi. Ina maana kazi ya mitume ni kuwafuata watu wenye dhambi, kuwarejesha kwenye neema ya kumjua Mwenyezi Mungu ni mmoja na wao ni mitume. Sasa na kutoeni nasaha hizi Waislamu, watu wengi sana tumechukulia dini kama sehemu ya ushabiki au ya mchezo. Mungu akajalia huyu mtu akawa Muislamu, akaiona haki na akaifuata. Na bahati nzuri mimi nampenda sana ndugu yangu, hana kiburi, hana maneno ya matusi au ya kashfa au kudhalilisha. Yeye anakuambia anataka kufundisha na sisi tufundishe. Sasa swala la yeye kuwa Muislamu au kutokuwa Muislamu sio swala langu mimi wala lake wala la kwako, ni swala la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.